Mimi naitwa Mr. Andrew Samson Gesurura, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Basihaya. Kwanza ni washukuru ndugu zetu wa jumuiya ya Mabohora kwa kuhakikisha kwamba wanakuwa mstari wa mbele kuchangia maendeleo ya serikali ya mtaa. Kimsingi wakati tunaanza ujenzi wa ofisi hii tulishirikisha wadau mbalimbali, na moja ya wadau ambao kimsingi wametusaidia kwa kiwango kikubwa ni kampuni moja inaitwa Byblocks ambayo imetoa matofali, imetoa tiles, imetoa milango, madirisha. Yaani tayari tunavyozungumza hapa, hii ofisi tayari ina milango, ina madirisha, ina tiles, ina paving nje ambazo magari yatapaki vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni ofisi ya kisasa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mdau mmojawapo ambao kimsingi naye atakuja naye kwa ajili ya shukrani ni kampuni inaitwa Byblocks, itakuja na wenyewe. Lakini pia hawa ndugu zetu wamefanya jambo kubwa, kutupa mabati ya kiwango cha juu sana ambacho kimsingi sidhani kama kuna ofisi ya serikali ya mtaa iliyowezekewa bati hizi. Ni geji 28, msauzi umetulia kabisa. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti natoa shukrani zangu za dhati kwa hawa ndugu zetu, na kama serikali tunaahidi kuwapa ushirikiano wote ambao watauhitaji kutoka kwetu. Tutaanza haraka iwezekanavyo kuwezeka kumalizia hii ofisi. Tunahitaji hii ofisi kabla ya mwezi wa 8 mwishoni tuwe tumeshaimaliza, tumeikabidhi kwa wananchi. Na kimsingi kwa sababu kitu kikubwa kilichokuwa kinatukwamisha ni bati, vitu vingine vyote vipo. Kwa hiyo tutaanza mara moja kuwezeka ofisi yetu. Yeah.
Hatim Wejlani ni mojawapo ni memba wa Jumuiya Mabohora ambayo tunawasilisha hapa kwenye ofisi ya Basihaya. Tumeleta hizi bati baada ya kujua kama kuna mahitaji hii ya mabati, na ninavyofahamu kama zaidi ya miaka 2 hii process ya kutengeneza ofisi ilikuwa inafanyika, lakini sasa tunaona imefika mahali stage ambayo tumeamua sasa tuje kuimalizia na kusaidia ofisi hii ya eneo ya Basihaya ya serikali ili iweze kumalizika. Na hii yote kama sisi Jumuiya Mabohora tunafanya kwa nia nzuri ambayo tumefundishwa na shehe wetu kwa kukaa hapa Tanzania. Kama unakaa nchi yote, ina maana ukikaa nchi yoyote ile ukae kwa amani na utulivu na kukaa na wenzetu majirani na kushirikiana nao vizuri.
Fatuma Juma, mjumbe wa serikali ya mtaa Basihaya kupitia viti maalum. Kwa kweli nawashukuru sana wenzetu, ndugu zetu, wananchi wenzetu kutoka jumuiya ya Mabohora kwa kiwango alichotusaidia. Tuseme tu kwa ule ukweli, ni binadamu wa kutosha, wanapaswa kuwa karibu, na tunaahidi kwamba tutashirikiana nao kwa pamoja kwa lolote ambalo watakalohitaji katika ofisi yetu hii. Tupo nao pamoja bega kwa bega.
Naitwa Hadija Abdalla Asumani. Natoa shukrani kwa zawadi hii tulioipata watu wa Basihaya, kwa sababu tangu tumeanza mimi sijaona kitu kama hichi. Kwanza natoa shukrani kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kutoa wazo hili na kufuatilia kuongeza serikali ya mtaa ya Basihaya. Natoa shukrani kwa wageni wetu wa Mabohora kutoa zawadi kama hii. Wamekuwa na umoja na nguvu na imani na upendo kwa wananchi wa Tanzania, pamoja na wao ni Watanzania wenzetu, na wametoa zawadi hii.